Maendeleo ya Lang'ata na Nairobi. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Sasa leo ni ile siku ambayo tulikubaliana ya kwamba hii Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Leo nimekuja kuanzisha ujenzi wa affordable housing hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Lang'ata hivi, hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000, 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako. Nyinyi mnanielewa? Na mimi kwa mapenzi ya Mungu, hii Lang'ata hii, Kibra hii tunaona leo ni slum, hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa. Hapa kutakuwa ni mahali ambapo ni estate, mahali wananchi wanaishi, mahali kuna maji, kuna stima, kuna vyoo, kuna usafi na mahali ambapo inatoshana na makao ya wananchi katika city ya Nairobi. Wangwana, tumekubaliana? Tuko pamoja? Sikizeni, hapa tunajenga nyumba 15,000 na hizi nyumba zitajengwa na vijana wa hapa Lang'ata. Hakuna vijana watatoka sehemu ingine kuja kujenga hizi nyumba. Vijana wa Lang'ata, mko tayari ama mko tayari jameni? Vijana wa Lang'ata mko? Vijana wa Lang'ata mko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa Lang'ata? Lang'ata hoye! Muko tayari kufanya kazi hii? Hapa tunahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mama mboga, mtu ya kutengeneza chakula. Kila mtu anahitajika hapa. Muko tayari ama hamko tayari? Sawa sawa jameni. Nasikizeni watu wa Lang'ata. Sawa sawa. Hii manyumba tunajenga hii ni kubadilisha sura ya hii city ya Nairobi. Nairobi haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka chafu ama sewage ama slums. Hii Nairobi ni capital city ya Kenya. We must transform the city of Nairobi so that it represents the face of the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Vijana, nataka mnisikize. Mbali na kujenga hizi nyumba, vile vile hii mto iko hapa, hii Ngong River, vile tumeweka mpango sasa ya kutengeneza ile Nairobi River, vile vile tutakuja tuwasaidie. Tumesema kwa ile ajira ya Nairobi River kule tunahitaji vijana 50,000. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi ujao wa April tunaajiri vijana wengine 18,000 watakao kwenda kufanya kazi pale. Vijana mko? Na nimepata habari kutoka vijana wa Nairobi, wanasema wale tunawaajiri kwa Climate Works, wanasema tuwaongezee kakitu, si ndio? Na mimi nimekubali wale wako kwa mawe, wale wako kwa dimanga, watoke huko tuwapatie na kitu, watusaidie kupanga hiyo kazi. Muko tayari ama muko tayari bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo hii nyumba tunazianzisha hapa Mugumoine. Pia mnajua pale Soweto tunajenga nyumba 4,000 saa hizi, na kuna nafasi ya ekari zingine 12. Tukimaliza phase 1 tunaanzisha phase 2 mwezi wa 5, tuhakikishe ya kwamba hii Kibera, hii Lang'ata tunaibadilisha sura yake, na tunabadilisha sura tukitumia nguvu na uwezo wa vijana wa hapa Lang'ata, kwa sababu wao ndio watatusaidia kwa kazi hiyo tukisonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi najua kuna watu wa hapa Lang'ata wako na wasiwasi kidogo kwa ujenzi huu wa hizi manyumba. Let me assure them, the people of Lang'ata here, I want to assure them that we are going to make sure there are adequate social facilities. Najua watu wako na shida ya kwamba tukiongeza estate hapa maji itakuwa kidogo. Mimi nataka niwahakikishie tayari ile Northern Collector Tunnel tumeikamilisha. Mfereji tumetoa kutoka kule Kabete imefika hapa Karen, na mfereji ingine imetoka Karen imefika hapa Lang'ata. So we will make sure there is adequate water for the people living in Lang'ata, including the new estate we are building here. Also, we are going to make sure this development also has social infrastructure like schools and parks so that this city can be a city that is livable. So I want to assure our friends in Lang'ata that the government of Kenya is going to take their concerns into consideration, and we are going to build a facility here that meets the highest standards of living in the city of Nairobi. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Nataka munisikize kidogo watu wa Mugumoini. Najua tuko na soko hapa ambayo haijajengwa. Tuko na soko hapa Mugumoini imekuwa na matatizo. Mimi nimekubaliana na governor ya kwamba tutakubaliana ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wanasema hiyo kiwanja na wao ni yao, tutawazungumzia kwa sababu hiyo soko lazima tujenge hapo Mugumoini. So we are going to work with those who have interest in that market to make sure that through compulsory acquisition we can compensate them and build the market, because that market is important for the people of Lang'ata and important for the people of Mugumoini. Vijana hoye! Lang'ata hoye! Vile vile mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na maji ambayo tunashughulikia, mbali na hii manyumba tunajenga na ile soko tunajenga hapa, tumekubaliana vile vile ya kwamba city ya Nairobi haiwezi kuwa ni mahali ambapo iko matope. Kwa hivyo tumekubaliana na governor na wizara ya mambo ya barabara ya kwamba we are going to deploy another 2 billion shillings to make sure that we eliminate roads that are not properly paved in the city of Nairobi, ndio city hii ikae chonjo. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kanairo, mimi nimeongea na baba, tumekubaliana ya kwamba hakuna jamii ambaye ni mgeni Kenya, hakuna jamii ambaye ni wakimbizi Kenya, hakuna jamii inaomba ruhusa kuwa Mkenya. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu, jamii zote ambazo ziko Kenya, ni Mungu amepanga tuwe hapa pamoja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu, mimi nimesema ya kwamba hii Kenya inatosha jamii zote. Hii serikali yetu inaweza kubeba jamii zote. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Sisi wote tunaweza kuwa katika serikali moja. And that is why I am saying, as Kenyans, I am going to engage all patriotic leaders and all patriotic Kenyans so that we can work together. And I must thank the Honorable Raila Odinga for being the foremost patriotic citizen and leader of our country, accepting to work together with us so that we can have one united country called Kenya. And we can work together because no community is a visitor in Kenya. No community is a refugee in our nation. All communities, by God's design, are in the Republic of Kenya, and it is our duty and responsibility as leaders to work together for the prosperity of our nation, for the unity of Kenya, because we are one people with a common destiny. Watu wa Lang'ata, jameni, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane, jameni, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Basi mimi nawapenda sana kwa sababu tuko na shughuli mingi Nairobi hii, na bado tunaenda kwa shule yenu ya TVET, na bado tuko na mipango ya Lang'ata hii isonge mbele. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nimuite gavana wetu wa jiji la Nairobi atusalimie, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja.
Lang'ata wapi Mbwekse ya Mdosi? Sitasema mengi kwa sababu rais amesema yote.
Watu wa Lang'ata tunawalombotov, tunawapenda. Juzi tumekuwa hapa tumezindua, jenerali yuko pia, tumekuwa hapa tumezindua jikoni, watoto wetu wanakula, rais anatutengenezea hapa manyumba. Tunaomba tukae pamoja kama watu moja hapa Lang'ata, si ni kweli? Lang'ata oye! Lang'ata oye! Wamama mpo? Wamama, mmesikia vile rais amesema? Hii ujenzi haitakuwa ya wanaume peke yao, pia akina mama wa kupika, akina mama pia wanaweza fanya kazi ya mjengo, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, I hope mmesikia vile rais amesema. Ukiona rais amekubaliana na Raila Amolo Odinga ni kwa sababu ya kuleta amani Kenya yetu. The prerogative of unity in our country is immediate, it is necessary, it is for the future of our country. Si ndio hiyo? Nairobi kuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Waluhya tofauti na ya Wakamba. We have more that unites us than divides us. Tukae kama watu moja Nairobi. Sawa sawa. Nimefurahi rais na nakushukuru because over the past few days what you've done for Nairobi is phenomenal. It would have taken so many years. Asante. Mambo ya soko ya Mugumoini, tutakaa na waziri pamoja na Jalas pamoja na MCA tuhakikishe that we can get that market back to the people. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda.
Haya, wacha nimuite MCA wetu kwanza. Wewe bana, kama sema jambo kwa hao watu wako wa area hii.
Asante, asante, asante. Mugumoini oye! Mugumoini oye! Kwanza kabisa nataka kushukuru His Excellency the President kwa kutembelea siku ya leo. Na mimi nataka kusema hivi, hapa ndiyo stronghold ya baba. Vijana oye! Haya, kidogo kidogo kidogo. Hapa ndiyo stronghold ya baba. Na tunataka kusema hivi, sisi tunashukuru kwa sababu ya broad based government. Na His Excellency nataka kuhakikishia kwamba tuko ndani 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 ya broad based government. His Excellency, there are two things ambazo umetuambia, nataka kuhakikishia watu wetu. Ya kwanza ni kwamba vijana, hii project nyinyi ndio mtafanya kazi hapa, na sisi tunashukuru hiyo His Excellency. Number two, His Excellency ametuhakikishia ya kwamba ile soko yetu ya Mugumoini Market itajengwa. Sisi tunasema asanti. His Excellency, asanti sana, nashukuru. Najua kwamba mgeni akija mwenyeji anapona, si ndio? Asante sana Your Excellency.
Haya, wapi nduru ya Jalas jameni? Mbunge wetu.
Lang'ata oye! Lang'ata oye! Kwanza kabisa asante sana Rais kufika hapa. Nasikia kuna kitu moja tu haujaongelea, watu wetu wa garage hapa. Your Excellency, hao watu wa garage ndio wamekuwa wakilinda hii shamba for the past 15 years, na wameona kama mjengo inakuja hapa, wanaona ni kama watasukumwa. Tunaomba kama watabaki hapo waendelee na kazi yao, kwa sababu wao ni mahasla kama wewe. Tafadhali wao wacha waendelee na kazi yao. Jogaraje! Garaja! Garaje! Watu wa Lang'ata wanaomba kitu moja, Mheshimiwa Rais. Hii barabara yetu ya Galleria mpaka Crossroad, wanaomba tafadhali kama inaweza kuwa expanded, kwa sababu ukikuja unafika pale Bomas inakuwa ndogo, kunakuwa na jam all the way mpaka Nyayo Stadium. Tunakuomba ututengenezee hiyo barabara. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vijana wetu hapa tunaomba wakuwe part of the 20,000 wenye wanafanya kazi ndani ya Climate Works. Tafadhali sisi kama Lang'ata tunaomba tu chances kama 5,000 peke yake itaingiza vijana wetu wengi ndani ya kazi. Na hapa hapa ndani hapa, kama kontrakta wetu yuko hapa, tunamuomba achukue vijana wetu hapa wafanye kazi hapa, wamama wetu wafanye kazi hapa, vijana watoke kwa dimanga. Lang'ata oye! Lang'ata oye! Umeshaongelea mambo mengi ambayo ndio tulikuwa tuseme, mambo ya maji piping tayari inakuja na tutakuwa na maji hapa. Asante sana Rais kwa kufika hapa kwetu Lang'ata. Mungu akubariki.
Nyinyi waungwana. Garage hapa, watu wa garage mko? Haya, sikizeni basi, nyinyi wangwana wa garage, mimi nawashukuru sana Kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia kuchunga area hii, na kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia kuchunga hii ardhi, sisi tutawashughulikia, hakuna mtu atawaguza, tutawapanga vizuri pale ndio muweze kukaa sawa sawa. Mimi nitaongea na waziri, atajua vile atawapanga, si namna hiyo? Tuko pamoja? Aya, alafu wacha nimalizie kwa kusema hivi, mambo ya maji nimesema itafika hapa, si namna hiyo? Na leo nataka watu wa Lang'ata mnisikize. Leo tumefungua shule kubwa pale ya watoto 600. Na hiyo shule mimi nimeambia Jalash na viongozi wa Nairobi, shule hiyo inahitaji watoto 300. Mimi nimesema mimi nitasponsor watoto 200 kuwalipia school fees. Na mimi nataka watoto wa kutoka jamii ya chini, wale watoto wenu ambao wako day school, mimi nataka niwachukue hao watoto niwapeleke kwa ile shule, kwa sababu ni boarding school, niwasomeshe, kwa sababu tunataka usawa wa watoto katika mji huu. Sasa wewe Jalash utapanga watoto wa kutoka hapa Lang'ata, wale wabunge wengine watapanga watoto wengine, tujaze hapa ndio watoto wa Nairobi wapate mahali ya kusoma kama watoto wengine, kwa sababu we are making a deliberate intervention as government for the young people, especially for the children of the city of Nairobi that today don't have adequate learning facilities in the city of Nairobi. Watu wa Lang'ata tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza nyinyi, munasema tuungane ama tutengane? Tushirikiane hapo kwa broad based, kwa sababu inajumuisha Wakenya wote. Hebu nione wanasema, mnasema tuungane, tuungane, tuungane. Basi asanteni sana, mimi nawapenda sana. Wacha niwapatie wabunge wetu niwaonyeshe. Hapa tuko na mbunge wetu wa Mathare, Bwana Oluoch. Wapi nduru ya Oluoch? Niko hapa na mbunge wa kutoka Embakasi West, Bwana Mwenje. Niko na Kajwang TJ, mbunge wa Ruaraka. Niko na KJ, mbunge wa kutoka Dagoretti South. Niko na mama wetu wa county, Mama Esther Passaris. Niko na mama wetu Beatrice Elachi, mbunge wetu wa Dagoretti North. Niko na deputy governor wa jiji la Nairobi, Bwana Muchiri. Niko na ndugu yangu Karauri Ronald, mbunge wa kutoka kule Kasarani. Niko na waziri wangu wa mambo ya housing, Mama Alice Wahome. Sasa waziri, umejua vile utapangana na hawa wadosi. Na tuko na Nixo hapa ambaye ni PS wangu. Tunafanya kazi sisi wote pamoja.